Na anapata mtoto. Hiyo ipo vizuri kabisa.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Yeah, na ni time ya Lenzi. Wewe endelea tu kutuandikia maoni yako kadiri unavyoyasikia mijadala yetu hapa kutokea 0683802966. Mimi nitakuwa nikiona hayo ambayo umeniandikia na tuko tukienda nayo bana, kwenda kuyasoma soma vizuri kabisa. Sasa tunaendelea kuzungumza lile ambalo tulianzisha wiki hii kuhusiana na vijana kuingia kwenye mikopo mbalimbali. Mikopo ya simu, mikopo ya vikundi mbalimbali, wengi wakivita vikoba, mikopo ya kidigitali.
Ndio.
Tukiangazia uhalisia wake, tukiangazia kama ni fursa kweli au ni janga au ni jambo gani ambalo inamaanishwa kwenye hiyo, kwa sababu ni mashahidi wote hapa kwamba kuna utitiri wa wakopaji na wakopeshaji kwa wingi kweli kweli.
Ndio. Kabisa.
Huduma nyingi zimehamia kwenye tunakopesha na tunakopa.
Kwa hakika.
Kwa hiyo tumetamani kulizungumza hilo, lakini tumeanza kusikiliza baadhi ya wadau mbalimbali, tukasikiliza wananchi wakitoa maoni yao, na leo pia kuna wananchi tutawasikia hapa, lakini pia tukasikiliza wakopaji wenyewe wakieleza adha wanazokutana nazo.
Kabisa.
Jana tulisikia vizuri hapa wakieleza wanayoyapitia, lakini leo tutamsikiliza afisa mikopo.
Okay.
Unajua hawa pia ndo wanajua huko sokoni kuna nini, kwa nini kuna ongezeko, kwa nini kuna hiki, ni mikopo gani ni salama, mikopo gani unaweza ukakopa usiingie kwenye matatizo haya ambayo wale watu walizungumza juzi hapa.
Kabisa. Sahihi.
Yote hayo tutakuwa tukiyazungumza hapa.
Ndio.
Tamsikiliza afisa mikopo ambaye atatueleza vizuri kinagaubaga nini ambacho kinaendelea huko kwenye hiyo field ya kukopeshana.
Kabisa. Okay.
Na wewe pia nitategemea maoni yako kutokea 0683 80 29 66. Moja kati ya maafisa mikopo ambao tumezungumza nao ni huyu hapa, na yeye anatupa mtazamo wake kwenye hilo. Kesho tutakuja kusikiliza pia wachumi, na sisi tulisema lengo letu ni ikifikia Ijumaa tuweze kupata picha halisi ina maana gani kwenye mambo ya uchumi, ina maana gani kwenye maisha ya vijana, ni kwamba ni fursa zimefunguka au ni fursa zimejifunga, ni watu hawana hela au ni watu wana hamu ya mafanikio, kwa hiyo wanahitaji tu fedha ili wafikie mafanikio.
Yes. Ndio. Kabisa. Fedha. Yeah.
Yote hayo ni majibu ambayo tunatafuta kwa wiki hii. Afisa mikopo huyu hapa akianza kutuelezea kwa mtazamo wake nini ambacho kinaendelea.
Target yetu sisi sio vijana,
Ehe.
sio vijana tu, kwa sababu tuna sisi nature ya mikopo yetu tunakopesha aidha ni mfanyakazi au mfanyabiashara, na mtu anayekopa labda awe na uhitaji labda wa kitu iko kwa wakati huo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo mikopo mbalimbali, labda mtu amekopa labda kwenye taasisi za mikopo sijajua, labda mtu anakuwa labda hana pesa kwa wakati huo, kwa hiyo unamkuta mtu mwingine ana ili aweze kukamilisha dharura yake
Wapi wapi huko? Mm. Mm. Mm.
ambayo yuko nayo kwa wakati huo.
Mm. Wewe ukiwa kama
Sababu kuna muda ya mikopo unajua inakuwa sometimes inakutoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kila mtu anakuwa anakopa kwa sababu yake.
na lakini wewe ukiwa kama mdau wa mikopo, yani huko kwenye ukopeshaji, najua wakopeshaji ndio wanafurahi zaidi.
Nasema tuna nini? Tunafurahi pia watu wanapokuja kukopa.
Siku hizi hadi kwenye kukopa unasikia kuna ofa ukikopa kuliko kununua kitu na nini. Yaani watu wametumbukia huko na wenyewe wanatumia nguvu kama ninyi wa afisa mikopo. Unafikiri kwa nini inakuwa hivyo sasa? Na hii inaleta picha gani labda? Mm.
Sijajua zaidi sana, yani sana inakuwaje, lakini kwa labda sijajua umeuliza swali kwenye upande wa mikopo ya simu au sasa sina experience sana ya mikopo ya simu.
Mm. Mimi nimechukulia ya ujumla tu. Mm.
Labda huko mtu mwingine amekopa kwa ajili gani, lakini kwa tukiongelea kwa sisi kama taasisi ya mikopo, sisi dhumuni ambayo tumelenga sana ni vile kuweza kukua na watu wengine.
Mm.
Unakuta labda mtu ana biashara yake, labda anakuwa na uhitaji kwa wakati huo wa mkopo, hana mahala pa kuweza kupata pesa ili aweze kuboost biashara yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi tunapokuwa tunamkopesha, kwa hiyo we grow with that person, yani anakuwa na yeye anakuwa, kwa sababu sisi tuna baadhi ya wateja ambao walikuwa wameanza kidogo na sasa hivi walianza kukopa milioni 1, sasa hivi wanakopa milioni 100, milioni 70.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo we grow with people.
Mm.
Kwa Hiyo ndio target yetu sisi kubwa. Kwa mikopo mingine hiyo ya simu au mikopo ya nini, kila mtu anakuwa na dhumuni lake na purpose yake ya kukopa. Sijajua sasa, labda mtu mwingine anaweza akakopa anunue kitu fulani anachokipenda au amekopa tu ana changamoto yake. Kwa hiyo it depends kwenye nini, kwenye mahitaji.
Hivi mnawapaga elimu kabla ya kukopa au inakuwaga vipi?
Yes, sisi tunatoa elimu kwa sababu mfano let's say mteja amekuja, labda mzunguko wa biashara yake anaweza kukopesheka let's say milioni 10, lakini mteja anahitaji milioni 50. Kwa mteja wa hivyo inabidi kwanza umwelezee kwa nini uweze kuqualify kupata hiyo milioni 50, changamoto gani ambazo unaweza ukapata. Tutamshauri pia kiasi ambacho anaweza akahitaji, yaani anachoweza kukipata kulingana na kipato chake. Kwa sisi pia huwa tunatoa elimu na hata sasa hivi pia tuna semina mwezi wa 10 hapo. Tunatoa elimu ya baadhi ya mambo mbalimbali kuhusiana na mikopo, afya, ujasiriamali.
Kuna kijana mmoja aliniambia kwamba bwana, unaweza ukashangaa unakopa kama saa hizi alafu unakaa labda siku moja hiyo jioni uanze kukopa kurudisha, au mwingine anakwambia tumekupa mkopo labda milioni 10, hii 100,000 au 500,000 hii utaiacha hapa kama kilinda mfuko cha mkopo wako.
Kwa hiyo
Hivi ni kweli? Na kwa nini labda kama inakuwa ni kweli inafanyika hivyo?
Kuna sijajua ni kwa nini. Mfano, nitolee mfano kwenye hii mikopo ya simu. Mfano labda mtu akikopa, mtu labda umekopa milioni 90 au umekopa labda milioni 90 tena, tuseme hela ndogo tu, labda 90,000, 70,000. Unapewa ile 70,000. Kwenye ile 70,000 ambayo unapewa, haupewi ile 70,000 yote, wao wanakata ile riba yao kabisa. Kwa hiyo kiwango ambacho kinabakia pale ndo kinawekwa kwenye simu yako, kwenye akaunti yako.
Yaani kwenye kudai maafisa wanadai.
Sema kudai sana. Sasa kwenye kudai ujue watu hata sisi, kwa sababu mimi nipo upande wa marketing, unapoenda sokoni unakutana na mteja, nyinyi mikopo ni kausha damu. Sio kila mkopo ni kausha damu, kwa sababu mkopo unaweza ukaona mgumu, lakini ukawa tatizo ni wewe mteja.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema kwamba tatizo linaweza kuwa mteja? Mteja anakuja anakopa mkopo, anapokuja anakopa mkopo, ana expect sisi tuende kama kampuni tuna expect kwamba ule muda wa marejesho unapofika mteja anapaswa kufanyaje?
Kurudisha.
Kulipa mkopo. Lakini mteja muda wa kulipa mkopo leo tarehe 19, kila tarehe 19 anapaswa kulipa mkopo. Tarehe 19 inafika, amenyamaza kimya, wiki inapita, mwezi unapita, miezi inapita. Afisa anapokuja kumdai sasa in a very harsh way, mteja anaanza kulalamika, mbona hivi, mbona hivi? Lakini tatizo ni wewe, kwa nini tarehe unajua kabisa tarehe 19 unapaswa kulipa mkopo, lakini kabla ya tarehe 19 umeona kwamba mambo yako hayajaenda vizuri, kwa nini usitoe taarifa kwenye taasisi husika ya kukopa mkopo, ya sehemu ambayo umechukua mkopo, kwamba afisa, mimi biashara yangu haijaenda vizuri, lakini na expect kwamba tarehe fulani nitapata pesa, naomba mniongezee muda, kwa sababu sisi ofisini kwetu tuna ile tunaweza kumfanyia mteja restructuring. Mteja anapokuwa anafanyiwa restructuring pale anaongezewa muda kwa sababu ameomba kupewa a room ya kwanza kuweza kulipa after 2 weeks labda, kwa sababu ile tarehe ya marejesho anaona kabisa hawezi kulingana na biashara yake haijaenda vizuri. Sasa mteja anakaa kimya, anasubiria mpaka aanze kutafutwa, ndo anaanza kusema biashara yangu nilikuwa ninaumwa au nilikuwa nina shida hii na hii. Sisi hatuwezi kujua. Sisi kama binadamu ndo kama vile umemkopesha mtu, amekwambia kwamba nitakulipa tarehe labda tarehe 28. Kwenye ukiwa unakaribia kwenye hiyo tarehe 28 unaona vitu vyako havijaenda vizuri, tunampigia yule mtu kumwambia bwana, mimi tarehe 28 sione mambo hayajakaa vizuri, kwa hiyo naomba nikulipe labda tarehe 5.
Mambo hayajakaa sawa.
Ni vitu vinaeleweka, lakini watu wanakaa kimya.
Asante.
Ndio maana unakuta watu wengi wanateseka kwenye kufanya marejesho ya mikopo. Unakuta ana penalty, mtu amekopa milioni 10 anakuja kulipa milioni 30 kwa sababu ya penalty na communication sio nzuri baina ya mteja na taasisi.
Hapo nimeondoka na neno elimu.
Swala la elimu.
Pamoja na kwamba elimu kwenye mambo yanayohusu shida ya fedha huwa elimu inachelewa sana kufika. Yaani wewe cha kupewa leo unahitaji 200,000 kwa ajili ya mtoto aende shule akafukuzwa ada, au anaumwa mtu nyumbani, au wewe unaumwa, unahitaji pesa ya dawa. Alafu mimi naanza kukwambia sikiza, huu mkopo unaokupa sasa elimu yake ngoja nikuelimishe. Waga wengi hawapendi hata kusikiliza. Akwambia tu mimi nishaelewa, wewe nipe tu, tutajuana mbele, mimi nishajua nitalipa hiyo.
Hapana. Shida wakati mwingine zina
Kwa hiyo watu wengi wao wanasahau kuelewa kitu kwa sababu tayari ana shida.
Ni kweli.
Hata mikopo mingi ya huko mtaani ukienda hii ambao wenyewe wanaita kausha damu, aliyechukua hata hana muda wa kuuliza kwa sababu priority yake kwanza ni apate hiyo hela. Yaani nipe kwanza hela niende. Mambo sijui nitalipa kiasi gani, nitaumia wapi, nipe kwanza. Ndio wengi wanaishia hivyo. Ndio maana wengi wanajikuta wanaumia.
Lakini huyu aliyezungumza ni afisa mikopo ambaye yuko kwenye taasisi ya fedha.
Ndio. Ya fedha.
Sasa nijaribu kufikiria ile mikopo inayotolewa kwa njia ya simu. Yeye amesema kwamba hiyo elimu wanaitoa kwa mteja kabla hajapewa mkopo. Kwa mfano kwa ile mikopo ya simu, hizo elimu zinatolewa saa ngapi mtu kabla hajaingizwa kwenye simu ile?
Kwenye ile mikopo ya simu, kitu ambacho kinafanyika wakati mtu ana apply, anaomba mkopo, huwa anaambiwa kila kitu pale, lakini wengi hawasomi kwa sababu yeye dhumuni lake ni kufika mwisho wa application, hela ishuke. Akiambiwa huko sijui utaingia kwenye contact zako, bonyeza hapa yes, tuingie kwenye contact zako tuchukue namba za ndugu zako. Yeye asome hata maelezo, anabonyeza yes ili asonge mbele akachukue hela.
Pale pale kwenye ile ya shida ndio inayowafanya watu kutoshughulika na.
Kwa hiyo akija kugundua baadaye sikia analalamika, wanapigia ndugu zangu wanawaambia wananidai, walipataje namba zangu? Anambia, wakati wewe unaomba mkopo kuna sehemu ulipewa option kwamba ili uendelee mbele ruhusu hawa watu waingie kwenye simu yako, phone book yako, waone namba. Wewe ukabonyeza yes ili uondoke.
Lakini pia Exaudi, nimegundua wakati unamtafuta mtu mwingine wa kuzungumza, swala la uwajibikaji linaonekana kuwa tatizo sana baada ya kuchukuliwa kwa mkopo. Sababu afisa mikopo anasema mpaka afisa mikopo anakufuata au anakufuata kuanza kukubadilikia kutoka kwenye lugha ile ya wakati unachukua kuwa kwenye lugha hii ya kulalamikiwa, ni kwamba una sababu nyingi ambazo niliugua. Kwa nini hukutoa taarifa kuhusiana na kubadilika kwa muda wa marejesho? Sisi tulikubaliana tarehe 19 ulete, wewe hukuleta, unasema uliugua, kwa nini hiyo taarifa usubiri mpaka tuje? Kwa hiyo swala la accountability au uwajibikaji hata kwa wakopaji inaonekana ni tatizo, ukiacha ile issue ya elimu uliyozungumza.
Afisa mikopo mwingine huyu hapa.
Kwa majina naitwa Abdul Shomari, ni afisa mikopo. Sababu ambazo zinapelekea sisi kufanya shughuli hizi za ukopeshaji ni kuhakikisha kwamba tunawakwamua wajasiriamali wadogo wadogo, ambapo wanapata changamoto labda ya mitaji. Mtu labda anakuwa na wazo lake la kibiashara, lakini hajui namna gani ambavyo anaweza kulikamilisha wazo hilo la kibiashara. Kwa wanapokuja kwetu sisi tunatoa mikopo ya riba nafuu kuhakikisha kwamba yeye anakwenda kutimiza ile ambayo anakusudia. Sasa inapotokea mtu anachelewesha marejesho, nasi ni wajibu wetu kumkumbushia. Hii inakuwa sio usumbufu, bali ni nini? Wajibu wa kumkumbushia ili kuhakikisha kwamba na mkopo huu unakuwa ni nufaika kwa kila mmoja ambaye anahitaji kukopeshwa. Sababu zinazopelekea kuwa vijana ndio wateja wetu wakubwa kwenye swala zima la kukopa, kwanza kabisa ni watu ambao wanapaswa kuwa na maendeleo kwenye njia tofauti tofauti. Ikiwa kwamba kijana leo amekuja na wazo la kibiashara, alafu yeye mwenyewe mfukoni hana pesa, hakuna namna ambayo anaweza kupata pesa isipokuwa kuja kupata mkopo wa riba nafuu ili kumwezesha yeye kijana. Na ndio maana imekuwa kwamba wateja wetu wakubwa ni vijana ambao wanahitaji kujikwamua kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine. Hao ndio wateja ambao pia tunawalenga, kwa sababu pia vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo hatuwezi kuacha wao waende kuiba ama kutafuta mtaji kwenye njia ambayo tofauti. Kwa hiyo kwenye kufanya hivyo itakuwa ni uharibifu wa taifa na vijana tunawapoteza. Lakini pia kama watakuja kwetu wanachukua mikopo, tunapowakopesha vijana, lengo na madhumuni ni kuwainua, na ndio maana wao wamekuwa ni watu ambao kipaumbele sana kwenye kuja kukopa. Lakini nje na hapo pia naweza nikasema mkopo si kwa vijana, so kwa vijana peke yake, ni kwa rika lolote, kwa Mtanzania yote ambaye anahitaji kufanya biashara lakini pia hajui ni namna gani anaweza kupata mtaji. Ni hivyo.
Vijana pia ndio kundi ambalo lina, amesema vizuri sana kwamba wakati mwingine vijana ndio wana hamu sana ya vitu vingi vitokee kwa pamoja, kwa sababu vitokee kwa pamoja vinahitaji hela.
Bila shaka.
Ni kweli, lakini pia mimi nimekuwa nikiwahusisha vijana na vitu ambavyo ni mitaji mitatu: nguvu, akili safi, lakini pia umri mrefu wa kuishi. Kwa sababu ukimkopesha kijana maana yake una uhakika kwamba kama nilivyosema, kama ana wazo la biashara atalitekeleza, na hilo wazo lilitokana na ile niliyoanza kusema ya akili safi ya kufikiri mawazo makubwa yanayoweza kuishi. Lakini pia kama mkopo ni wa miezi mingi na kuangalia pia kwamba huu ni kijana wa miaka 25, 26, of course wanasema kuna maisha ni siri ya Mungu, lakini kutokea katika ule mlengo wa kijamii na kisayansi tunaamini kwamba angalau mtu wa miaka fulani ndiye anakuwa yuko katika mwelekeo wa kwenye pengine Mungu kumwita. Lakini mtu kama angali kijana, basi unajua inahamasisha kwamba huyu ataishi muda mrefu, na kwa maana hiyo ukimpa miezi 18, miaka 3, 4, 5, ana uwezekano wa kulipa. Lakini pia lazima tukubali kwamba vijana ndio kundi kubwa zaidi. Hata sensa ya mwaka 2022 inaonyesha hivyo kwamba wanazidi 60% ya raia wote wa nchi. Kwa hiyo ni kundi ambalo linatengenezwa na watu wengi zaidi, ukiacha hii mitaji mitatu ambayo tumeitaja wanayo.
Tumeupeleka pia huu mjadala mkoani pale Ruvuma. Tumezungumza na wananchi wa eneo lile na baadhi ya maoni yao, pia kuangalia baadhi ya maeneo mengine ya nchi watu wanafikiri nini kuhusu hichi ambacho tunakijadili kwa wiki hii, na miongoni mwa mitazamo yao pia ni haya hapa.
Yeah.
Kwa majina anaitwa Basi Musa. Ni katika kuitimiza mahitaji binafsi niliyokuwa nataka kutimiza kwa wakati huo. Sidhani kama ni vitu vya msingi, ni ile kwamba unahitaji fedha hii kwa wakati fulani halafu huna. Kimbilio la kwanza unatafuta sehemu ambayo unaweza ukakopesha kwa haraka zaidi. Nadhani cha kwanza ni swala la elimu ya kifedha, ni ukosefu wa masuala ya elimu ya kifedha, kwamba yani mtu akatambua kwamba hii fedha nitakayoikopa basi iwe ni katika kuendeleza hizo biashara au kufanyia jambo fulani. Unaweza kukuta mtu akakopa fedha halafu matumizi yake yakaishia kwenye anasa ambayo mwisho wa siku katika urejeshaji wa ile fedha itamlazimu atafute sehemu nyingine ya kuweza kupata fedha nyingine ili aweze kurejesha kule alikokopa awali. Kama ulivyotangulia kusema kwamba mtu mmoja anakuwa na mikopo zaidi ya miwili, kwamba ametumia fedha pasina na nini matarajio imekwisha, sasa anahitaji tena kurudisha kule rejesho. Anafanya nini? Kwa hiyo ataamua kwenda kukimbilia nafasi katika taasisi nyingine au sehemu nyingine ili aweze kuchukua fedha aweze kurudisha huku. Lakini jambo la pili ni ukosefu pia wa ajira. Kwa namna fulani inaweza ikapelekea kwamba mtu anaweza kuchukua fedha lakini pasina kupeleka katika shughuli maalum akaenda kubetia. Kwa hiyo ile inaweza ikampelekea pia kuleta changamoto kama hizi, ikampa mzigo mkubwa wa mikopo ambayo sio sahihi. Swala la uzembe pia linaweza likawepo kama ulivyotangulia kusema kwamba mtu anahitaji awe na maisha fulani hivi ambayo mwisho wa siku kama pasina kufanya kazi ambayo itamuingizia kipato itamlazimu aweze kutafuta namna nyingine ya kukidhi mahitaji hayo. Anajiingiza kwenye ukopaji ambao sio sahihi, lakini pia ndivyo hivyo matumizi ambayo sio sahihi pia kifedha. Amekopa hapa anakwenda kufanyia matumizi ya mavazi, sijui kula ama kuspendi sehemu mbalimbali za starehe. Mwisho wa siku hana kazi maalum ambayo inaweza ikamuingizia kipato cha kurejesha ile deni. Kwa hiyo itamlazimu mwisho wa siku awe na wingi wa mikopo.
Rafiki yangu mmoja kwenye hichi ambacho mkazi wa Ruvuma amekisema, amewahi alikuwa anaoa, alikuwa na bajeti. Sasa katika harakati, unajua kuoa, harakati zinavyozidi kwenda hela inazidi kuondoka. Kwa ukifika nusu hela ikikata, alafu bado zoezi halijakamilika, lazima uanze kufikiria napata wapi hela.
Ni kweli. Okay.
Yule bwana akaanza kukopa fedha kwa ajili ya kukamilisha ile ndoa. Akafanikiwa ndoa kuisha. Lakini ile miaka miwili ya mwanzo wa ndoa, badala ya kuwa ndo mtu aishi maisha ya raha, unajua ndoa watu wanajua kwamba ile miaka miwili mitatu ya mwanzo ile ndio una enjoy mpaka mwisho ile ndoa yako.
Ni kweli. Ni kweli.
Yule bwana ndio ilikuwa kipindi kigumu kwenye maisha yake, kwa sababu ndio kipindi cha kulipa madeni ambayo aliingia pasina kutaka, kwa sababu tu kwa umesikia jamaa anasema tungine unakopa tu ukafanyia vitu vingine ambavyo hata havizalishi.
Jumatatu nilikupa mfano ule wa rafiki yangu aliyekwisha fariki, Mungu ampumzishe, aliyekopa milioni 40 ikaisha ndani ya wiki.
Wiki mbili.
Matumizi yake yalikuwa ni sawa na haya haya ambayo ameelezea mwishoni ndugu yetu hapa kwamba kuna watu wanachukua mikopo sio kwa ajili ya biashara.
Ndio kama haya ameyazungumza huyo bwana.
Mtu anataka tu kwenda kufanyia starehe na mambo mengine ya kujifurahisha, na mwisho wa siku pesa ile inaisha, halafu anabakia ana unajua, ilifika mahali yule jamaa akawa anatuuliza hivi, ni kweli zile pesa zote nilizochukua? Sasa ilifika mahali akatufichulia, kitu pekee nilichofanikiwa kupata ni hii sabufa, hii home theater ambayo tunasikilizia muziki.
Ni sikilize mkazi wa mwisho kutoka Ruvuma pale, na yeye pia na mtazamo wake.
Kwa majina naitwa Habiba Mangwena, mkazi wa Musoma mjini. Kitu cha kwanza, ukosefu wa ajira kwa vijana imekuwa ni wimbi kubwa kwa kukosa ajira. Unakuta kijana ana mikopo mingi, mkopo kwa mfano kuna kausha damu na kadhalika. Sababu ya kukosa ajira kwa vijana ndio inasababisha mpaka kupelekea kukopa. Unakuta kijana anakopa, akishamaliza kukopa anaenda kubeti. Kubeti kule naye lile swala lake la kubeti hajafanikisha, ndio inakuwa ni chanzo cha kuwa na madeni mengi. Kule hajafanikisha kwenye kubeti, amehamia sehemu nyingine ya kule naye anakopa ili kusongesha maisha yake. Swala la tamaa kuhusu vijana wa kisasa, kuna tamaa za aina mbalimbali, kuna tamaa za mavazi, kuna tamaa za kuwa na geto zuri, kuna tamaa za, yani tuseme kuna tamaa za kuwa na sifa, kuwa yule jamaa ana hela na mimi naye ninataka niwe kama na yeye. Unakuta hajafikia malengo ya kuwa kama yule, ila sasa hiyo unakuta ni tamaa, anapambana juu chini, ndio maana hata swala la wizi linatokea.
Mitazamo hiyo. Huyu ni kutoka Musoma.
Aise.
Sio kama nilivyokuambia Ruvuma hapa. Mitazamo ya watu.
Unachukua pesa unakwenda kubeti, pesa ya mkopo unakwenda kubetia.
Sasa. Mwaka hii ni kaushuhuda tu. Miaka kama 8 nyuma niliwahi kusimuliwa biashara mimi.
Okay.
Yaani katika masimulizi tu kwamba ukienda ule mkoa ukichukua hiki na hiki, ukahoja hiki na hiki, ukauza huku na huku, awe tajiri. Katika masimulizi hao nikavutiwa. Kaingia, nilikuwa nafanya kazi ofisi moja hivi, ilikuwa ina access ya kupata mkopo ofisini, nikachukua hela ya kutosha.
Sema kwani shilingi ngapi bwana?
Kafunga safari, nikachukua likizo kabisa, naenda kuutafuta utajiri kwenye huo mkoa. Kafika kwenye huo mkoa, masimulizi yote niliyokuwa nikiambiwa naanza kukuta mapya. Yaani kwa najua nikitua tu mzigo naukuta hapa, na uchukua hapa, na upata hapa kwa masimulizi ya watu. Kwa hiyo nishakopa nikafanya hiyo kazi. Kufika hakuna hata moja ambalo lipo kwenye ule mfumo niliosimuliwa. Nilirudisha ile pesa kwa kujiokoa. Nikasema ngoja nirudishe hii pesa nije nianze upya kufanya tafiti.
Bahati yako ulikuwa hata hujaitumia ndugu yangu.
Nitumia kidogo ile nauli na nini, lakini walau hata nusu ya ile fedha nilirudisha kwamba jamani, na kuelekea nitaila yote alafu nitakuwa sijafanya biashara. Kwa hiyo chukueni kwanza hii alafu nitaanza kulipa. Kwa hiyo kuna watu wanasimuliwa vitu kwenye biashara alafu bila kufanya tafiti anakopa. Na ndio maana nikajifunza kwenye biashara usikope ili ukaanze biashara. Kopa ili ukaendeleze biashara ambayo unayo.
Anzisha kwanza, kuimarisha ulichoanzisha.
Alafu ukope baada ya kuanzisha kuimarisha biashara yako. Hilo tujifunze hilo kwa leo. Kesho ni siku ya kumaliza hapa na wachumi, tusikize pia wao wana mtazamo gani kwenye hili. Tukirudi hapa ni time nzuri kwa ajili ya habari za biashara, ngenga za wananchi, lakini the interview pia itakuwepo hapa. Kaa na sisi mpaka 3 kamili za asubuhi. Hii ni TBT.
If you don't know me, don't talk about me.